This is Jacom 002, the MP of Embakasi East, because Babu is the governor of Nairobi. Kitu tunangoja ni swearing in. Hata mulete matusi gani, Babu is the governor of Nairobi. Sasa kama unaona ni ngumu, tafadhali hama, enda Uasin Gishu County, sababu Nairobi ni ya Babu. Now, I want to talk about this issue of Obado. That sahi mnatupea PR ati Obado amefungwa. Tafadhali, Wakenya sio wajinga. Itakuwaje Obado amefungwa? Obado ndiye alifacilitate kifo cha msichana anayeitwa Sharon. Yet tunaambiwa ati justice ina work pande moja. How comes Eliud Lagat hajashikwa? Kifo cha Ojwang, dalili zote zinaonyesha mtu aliorchestrate kifo ya Ojwang ni one Edwin Lagat. Itakuwaje yeye hata kushikwa hajashikwa? Saa hii mnatupea PR ati Obado ameshikwa. Itakuwaje mtu aliua witnesses wa ICC, mtu aliua watu pale kanisani Kiambaa hajashikwa mpaka leo hii? Itakuwaje mnatuongeleshea justice? Hii Kenya, we have to stop being hypocrites. We have to call a spade a spade. We have a country that need to be reserviced. Na mtu mwenye atafanyia service hii Kenya ni one Edwin wa Kenya Sifuna. I've heard some people who are saying ati Ruto anafanya kazi. Nataka nikuwe mjinga. Kazi gani William Ruto anafanya? Ndugu zangu, juzi CBM kuleta container hapa Kenya ilikuwa 2.5 million. Saa hii Ruto ameiweka iko 3.5 million. Someone is telling me Ruto anafanya kazi. My fellow Luos are saying we are in government. We are in government, my fellow Luos. Nitiambie street yeyote. Saa hii nikienda pale Nyamakima, Kikuyus are doing business. Saa hii nikikuja hapa River Road, Orias are doing business. Itabidi tuache siasa ya ukabila. Ugonjwa kubwa Kenya hii ni ukabila. Ndio maana Edwin wa Kenya Sifuna anaambia Mkenya ya kwamba yeye akichukua serikali kila kabila itapata representative. Hii tabia ya leo ni time yetu ya kukula. Lini Waturkana watakula? Leo ni time ya Wakikuyu kukula. Leo Wajaluo wanasema ati ni time yao ya kukula na hata hawako serikali, because if they are mentioning Mbadi, they are mentioning Wandayi. Those are not Luos. Luos are not in government. So wanakuja kutuambia leo ni time yetu ya kukula. Itakuwaje time yetu ya kukula Wajaluo na tuko njaa? What are we doing in these streets? Tuko njaa, kazi hakuna, biashara ni ngumu. Alafu juzi jamaa anakuja hapa ati wewe pea mtu, pea bibi yako ball atashughulikia. Kama gasi ya 300 ulishindwa kushughulikia, unajua gharama ya mtoto unaweza shughulikia? Mr. President, shame on you. You cannot keep on lying to us each and every day. We are tired. Ati unatengeneza stadium. Nani footballer? Kama Kenya yenyewe haijai hata vuka first 11 inaitwanga aje hiyo 60, after 64 teams zote za Afrika zinacheza. Kenya hata haijaifukanga nini ya kwanza, group ya kwanza haijaivuka, and then unatengeneza stadium. Unatengenezea kina nani stadium? Saa hii Kenya hii tuko na tribe inaitwa Wakale, wanacheza, wanafanya, wamejulikana dunia mzima kwa kukimbia. Hizo ndio vitu anafaa aangalie vile tunaweza na culture in our country. We can't have a country that we are living with anarchy. Ati yo, someone has been arrested. Kama polisi anaweza shika mtu kwa maandamano mbele ya kamera hapa Ol Kalou, polisi goons sahii wanakimbia mpaka na V8, and the government is telling us they are doing investigation. Which investigation are you doing? Hawa watu wajui itakuwaje mpaka inatolewa number plate ni ya mbunge wa UDA sijui ni wapi, and then you are telling us you are doing investigation. Dear government of William Samoei Ruto, we are telling you, tulisema sisi hatuishi kwa affordable housing because affordable housing is a scam. Ingelikuwa President William Ruto ako genuine na hii story ya affordable housing, the people who need to get affordable housing ni police officers.
Sababu police officers ndio anakatwa hiyo mshahara yake ya 30,000 inalipa affordable housing. Anakuja kukudanganya juu wewe unaishi kwa ghetto ili upewe affordable housing, ilhali wewe mwenyewe haulipi hii affordable housing. Polisi, civil servant ndio wanakatwa hiyo story ya affordable housing. That is why we are telling you, William Samoei Ruto, 2027 anza kujitayarisha mapema, sababu sisi kama Wakenya tumesema hatutaishi na kuku 12th floor. Haiwezekani. Tunataka kufanya ukulima. We need money in our pockets. We are tired of lies all the time. Hati yo sisi mtu hawezi kuishi bwana, tutaishi na kuku kwa boma zetu. Sisi sio wapangaji, utuweke. Unaweza toa aje mtu kwa boma yake alafu unamwambia unampea bed sitter aende aishie na ameacha shamba yake? President, you know sometimes unanishangazanga vile una argue. Unaenda Bungoma. Bungoma 90% ya watu wako Bungoma wanaishi kwa maboma zao. Wewe unawaambia unawatoa kwa boma yake unampeleka kwa bed sitter. Surely Bungoma mtu wako na ng'ombe kwa boma, unampeleka kwa affordable housing akafanye nini? Ili uibe shamba zao. Tunajua hesabu yako Mr. President. Unataka watu waache mashamba waende waishi kwa affordable housing ili uibe hizo mashamba. Sababu tell me a reason why a whole president will tell me that anakuja Siaya County, mahali naishi kwa boma yetu, niko na mpaka football pitch ya kucheza mipira, alafu ananiambia niende niishi kwa bed sitter. Hizi nyumba zimetengenezwa 1 cubic meter, niende niishi huko niache shamba letu. Itakuwaje rais? Wewe mwenyewe umeenda mpaka Kongo, uko na shamba mpaka za kulea mahindi. Sisi hapa unakuja kutudanganya. Lengo letu kama Wakenya 2027 tutarauka saa 9. Hii mambo ya kurauka saa 10 ni late. Saa 9 we will vote out one called William Samoei Ruto na magoons wake wote. There is a say that say we have a freedom of speech, but from now on we have a freedom of saying two term, but the freedom after saying that two term, it is not guaranteed in our constitution. So we are telling you, liwe liwalo, it is one term. Last but not least, I want to address, kuna station nyingine hapa inaitwa TV47. Dear TV47, Sifuna amesema achangiwe. Hajawaomba Wakale mumchangie. Tafadhali Wakale, Sifuna amesema achangiwe sababu mimi hata niko na shida na IEBC. IEBC inatuambia Wakenya, a presidential candidate need 4 billion for campaign. Tujiulize kama Wakenya, kati yetu kuna shida, sababu president anapata mshahara ya 2 million, tumuongeze hata allowance nyurunyuru, tuseme anapata 5 million in a month. Hebu piga 5 million in 5 years, hata ifiki billion shillings. And the IEBC is telling us ati kucampaign peke yake ni 4 billion. Hizi ndio shida tuko nazo kama Wakenya, sababu the moment mtu asha spend 4 billion kucampaign na mshahara yake ni 1 billion, ataiba pesa zetu hizi za 2 billion na hatutakuwa na maswali ya kumuuliza. Tutakosa dawa hospitali, watoto wetu watakosa kuenda shule. Juzi Ruto anasema ati watoto wa university wataenda shule bila kulipa. Niko na swali William Samoei Ruto. Juzi watoto wamemaliza hapa grade 9, grade 9 wakienda grade 10. Si president alisema aje? Mtoto apelekwe shuleni, government itasort. Watoto wangapi walirudishwa shule, walirudishwa nyumbani? Tumechoka na ahadi za uongo. Saa hii ningekuwa wewe rais, the only thing naweza kukuadvise, hata hii Rironi Road isikusumbue sana, hiyo tutashughulikia. Wewe jaribu tu mahali unaweza. Juu 2027 liwe liwalo, mvua inyeshe, jua iwake. William Samoei Ruto, lengo langu kama Mkenya ni ku make sure umeenda Gishagi, sababu leo hii saa hii mimi natoka hapa nishakata ndege ya kuingia pale mahali inaitwa Eldoret. Nikitoka Eldoret naingia Uasin Gishu, nikitoka Uasin Gishu nakuja hapa Bungoma. We are endorsing one Edwin Wakenya Sifuna officially on Sunday to face on one demagogue William Samoei Ruto na marehemu mtarajiwa wa Lee Funeral Homes Oburu Odinga. We are prepared.
Kitu tunaomba Mr. President, ndege ya kuenda Uasin Gishu hakuna. Linda Mwananchi kesho iko Uasin Gishu, lakini ndege ya kuenda mpaka Uasin Gishu direct hakuna. Tunaambiwa ndege ya kuenda huko karibu inafikia Eldoret. Tunaomba tu msitufanyie ile kitu ya Emurua Dikirr. Hiyo tu ndo tunaomba. We will face you head on 2027. William Samoei Ruto must go.